Yes, buheri na uhari gani, karibu tena katika kilinge cha kimichezo, tukaitazame ile kimichezo ambayo imejiri katika siku ya leo. Siku chache zilizopita bwana, kulikuwa kuna tukio ambalo limetrendi kweli kweli. Hii ni katika kilele cha Simba Day ambapo tukio hilo lilikuwa linamhusu msanii Tundaman ambaye aliingia kwa staili ya tofauti katika utumbuizaji wa sherehe hizo. Lakini watu wengi wakawa wanazungumza mengi baada ya msanii huyo kuingia na jeneza pamoja na msalaba, huku wakivalia mavazi ambayo yanamuonyesha ni mithili ya mtu ambaye ni kiongozi katika dini fulani ama katika waumini wa dini fulani, ambapo watu wengi wakawa na tafasiri tofauti tofauti kwamba ni sahihi kwa sababu ya ubunifu, lakini pia wengine wakasema hapana, haiwezi ikawa sahihi mzao ukatumika kiasi hicho kwenye mambo ya kidini. Lakini pia wakiwafanya watu wengi maarufu hapa nchini Tanzania kucomment hayo mambo, ikiwemo msemaji wa kikosi cha Young Africans, naye pia alipiga vita tukio hilo. Lakini siku ya leo bwana, masaa machache yaliyopita, mmoja wa wachungaji nguli na maarufu kweli kweli katika nchi ya Tanzania, hapa namzungumzia mchungaji Josephat Gwajima kupitia ukurasa wake wa Twitter, huku bwana amekuwa akiweka mambo yake mengi kweli kweli, ikiwa na maana ni mmoja wa wachungaji ambao wanatumia sana mitandao ya kijamii. Mchungaji huyo bwana ameandika ujumbe. Sasa huu ujumbe sasa unaihusu klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambao wao ndio walikuwa wahusika katika tukio hilo. Ujumbe huo bwana umeanza kwa kuandika ya kwamba tukio la kuingia na jeneza, msalaba na mavazi ya kiongozi wa kiimani kwenye sherehe za Simba Day ni mzaa uliopitiliza kwa kiwango. Litakuwa jambo la busara kama klabu ya Simba itatoka hadharani kwa mashabiki na watu waliochukizwa na mzaa ule. Mungu hadhihakiwi. Hicho ndicho ambacho amekiandika mchungaji Josephat Gwajima. Hii ni kutokana na tukio ambalo alilifanya msanii Tundaman pamoja na mwenzake moja wa wasanii wachekeshaji hapa nchini Tanzania, namzungumza Stani Bakora, kwenye tukio la Simba Day. Sasa huo ni msimamo wa kiimani kwa mtu ambaye anaongoza watu wa imani fulani, nikiwa na maana mchungaji Gwajima ambaye amecomment juu ya tukio hilo akisema kwamba ni tukio ambalo ni mzaa ambao umepitiliza, lakini kwa busara zaidi, licha ya kwamba mamlaka husika zimeshafanya maamuzi ya kuwafungia wasanii hao miezi 6, lakini pia klabu ya Simba inatakiwa kutoka mbele ili kuwaomba radhi mashabiki pamoja na wapenzi wa klabu hiyo. Ni kutokana na jambo ambalo wamelifanya, kwa sababu lilitokea katika jambo lao, lakini pia kuna watu wengi walichukizwa wenye imani tofauti tofauti, wengine wakisema kwamba dini haiwezi kaingia katika utani kiasi kile, lakini hiyo yote ilikuwa ni ubunifu wa msanii Tundaman pamoja na mwenzake Abdu Kiba wakiungana na Stani Bakora, ambao hao wote walikuwa katika stage moja kuburudisha mashabiki pamoja na wapenzi wa klabu ya Simba. Wanakwambia usifanye maamuzi ukiwa na furaha sana, lakini pia ukiwa na hasira sana. Hiki ndicho ambacho kimemkuta Tundaman. Alifanya maamuzi akiwa na furaha sana kiasi kwamba amejikuta akivurunda. Mimi ni James Ebo, usisahau kusubscribe Bona TV, lakini pia kulike na kushare liwe jukumu lako mama. Mimi nakwambia kuwa na mchana mwema.